Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD, tukaangalie habari kubwa zilizojiri nchini Tanzania, na wakati huu tunakwenda kuangalia taarifa ya Waziri Gwajima akimvaa Anko T, na hii ni baada ya Watanzania kwenye komenti wakikila posti anayoposti Mheshimiwa Doris Gwajima, wakishuka kwenye komenti wanamwambia kuna Anko T, kwa nini hamchukuli hatua wakati huo anaharibu vizazi? Lakini Doris Gwajima amewajibu wa Tanzania kwa kutuma ujumbe mzito kwa Anko T. Kwanza ameposti Anko T na kuandika kwamba chanzo Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Doris Gwajima amemwagiza mtumiaji wa mitandao ya kijamii anayefahamika kama Anko T kufika mbele ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kujieleza kufuatia tuhuma mbalimbali kutoka kwa jamii zinazodai kuwa anavunja maadili. Dr. Gwajima ametoa agizo hilo tarehe 4 Oktoba 2025 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Instagram, ambao alianza kwa kueleza: Ndugu wanajamii wa mtandaoni mnaonitumia hoja nyingi kuhusu shughuli za mnayemwita Anko T, madai yenu ni kwamba hazina maadili, zinaharibu vizazi, na kwamba mara nyingi husemekana serikali hiyo husemekana sikemei hivyo, na naliona jambo hili ni muhimu kushughulikiwa. Aidha, waziri huyo alisema amepitia ukurasa wa Instagram wa mtuhumiwa Official Anko T na kujionea machapisho mbalimbali yakiwemo matangazo yanayomuonyesha akivaa nguo za kiume, wakati mwingine za kike, licha ya yeye kuwa wa kiume. Amefafanua kuwa suala hilo linapaswa kupata mwongozo kutoka wizara yenye dhamana ya sanaa na utamaduni, kwa kuwa maadili ni zao la mila na tamaduni wao, na wizara hiyo ndiyo yenye vyombo vya kisheria vinavyosimamia wasanii, filamu na kazi za sanaa kwa ujumla. Aidha, ameeleza kuwa iwapo Anko T atabainika kuwa na hoja za kujibu, atatua hatua zaidi zitaweza kuchukuliwa na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kwa kudhibiti machapisho yake, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kudhibiti biashara zake, Wizara ya Mambo ya Ndani kuchunguza tuhuma dhidi yake, na hatimaye Wizara ya Katiba na Sheria kupitia mahakama kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mwisho. Dr. Gwajima amethibitisha kuwa kwa kueleza kuwa lengo lake ni kutoa mchanganuo na namna ya kushughulikia malalamiko mbalimbali yanayotolewa na wananchi ili jamii ielewe kuwa si kila hoja inahusu Wizara ya Maendeleo na Jamii pekee. Ameahidi kuendelea kutoa elimu juu ya taratibu za kisheria na kiutawala zinapaswa kufuatwa ili wananchi waweze kushiriki ipasavyo katika ujenzi wa jamii imara inayozingatia sheria, kanuni na miongozo ya nchi. Mwisho, Waziri Gwajima amewasilisha hoja hiyo kwa Baraza la Sanaa BASATA ili ichukue hatua stahiki. Baada ya taarifa hiyo, BASATA wakaweza kujibu na Gwajima akaposti na taarifa hiyo na kusema kwamba wito wa Anko T kufika BASATA watimia. Asanteni sana baraza BASATA Tanzania kwa Kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitoa wakati wote mnapohitajika ili kutoa uwajibikaji wenu kwenye kulinda maadili, kujibu, kufafanua na kuelimisha jamii ya makundi mbalimbali. Naamini huyu Anko T, official Anko T ataitikia wito pasi changamoto yoyote ya lazima. E bwana, baada ya wananchi kwenye komenti kumvaa Anko T, kwenye komenti za Waziri Gwajima kumvaa kwa nini akemei swala la Anko T, namna anavyoendesha kwenye mitandao yake ya kijamii, wakati mwingine anavaa mavazi ya kike, lakini pia michambano na wanawake, watu wakidai kwamba amerefti, na huku wakimuuliza kwenye komenti Doris Gwajima waziri kwa nini akemei swala la Anko T, na hatimaye Doris Gwajima ameweza kuwajibu wa Tanzania kwa kuchukua hatua stahiki ambazo mpaka wakati huu zimefuatwa. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni kukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.